Kwa kuna raha fulani mtu unajisikia inapofika siku ya nini? Siku ya sita, kwa sababu siku ya Sabato ni pumziko takatifu. Nami pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake, ametulinda mpaka siku ya leo tena. Ni wangapi wamewahi kutembelea sehemu nzuri alafu akatamani kwamba ningekuwa na mtu fulani katika ile eneo angefurahi sana? Yaani ukaona kwamba nina miss kitu kwa sababu niko peke yangu, alafu kuna mtu nitamani awe na mimi na yeye ashuhudie uzuri ninaoshuhudia. Au umewahi kutazama movie nzuri alafu ukatamani rafiki yako na yeye aione? Na wakati mwingine kama mpo nyumbani unaweza kabisa ukaistopisha ile movie usiiangalie, ukamsubiri aje ili muiangalie wote. Sijui ninaongea kitu ambacho kinaeleweka kidogo. Lakini vile vile inapotokea umejua kwamba anapo shule anayosoma mtoto wako wametokea Panya Road, kwamba ukasikia katika taarifa kwamba Panya Road sasa hivi wanapita karibu na shule anayosoma mtoto wako, nafikiri ni rahisi sana kutafuta simu, kama mwanao ana simu au kama hana simu, kumtafuta mwalimu na kuulizia habari za nani, za mtoto wako, labda na kumwambia kwamba naomba basi huyo mtoto akae hapo, nitamfuata mimi mwenyewe asitoke. Si ndio jamani? Tunapenda kuambia mambo mazuri watu ambao wanatuhusu na watu ambao tunawapenda. Hata katika social media unaweza ukatumia ujumbe mrefu alafu hapa chini akaandikaje, watumie uwapendao. Au hata usipoandikiwa hivyo, mtu akaandika nakala nzuri pale inaelezea madhara ya Panadol, labda kuna Panadol fulani imetokea sehemu fulani ipo hivi, kwa mfano Panadol fake, akaelezea hii Panadol utaijua kwa hivi, kwa namna hii, kwa namna hii. Nafikiri hata bila kuambiwa kwamba washirikishe wengine, ni rahisi tu kuanza kuwatumia wale watu ambao unawapenda, kwa sababu unawajali na hautaki wakutane na madhara, si ndio jamani? Kwa hiyo kinachokusukuma kushare au kuwashirikisha wengine ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu unawajali, na unawajali kwa sababu unawapenda. Sawa? Okay. Siku ya leo tuna visa vitatu, tutaenda kwa haraka kidogo. Tuna kisa ambacho tutakisoma kutoka Marko 1 mstari wa 40 mpaka 45. Hiki ndicho kisa cha kwanza, na naomba twende pale tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Marko 1 mstari wa 40 mpaka 42. Kama yuko mtu wa kutusaidia kusoma atusaidie sasa.
Imeandikwa, akaja kwake mtu mwenye Marko 1 mstari wa 40 mpaka 42 imeandikwa, akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kutakasa. Naye akamhurumia, akanyoosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika.
Hadi mstari wa 45.
Mstari wa 43. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia usimwambie mtu neno lolote, ila nenda zako kajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao.
45. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kutangaza neno lile. Hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekutana na mkoma mmoja. Huyu mkoma anamfuata Yesu, anampigia magoti na anamwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu anamjibu, anamwambia nataka, yani ninataka kukutakasa. Alafu akamwambia takasika. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomwambia takasika, mara hiyo hiyo ukoma wake ukaisha. Ukoma wake ukaisha. Sasa angalia mstari wa 43. Mstari wa 43 unasema akamkataza kwa nini? Kwa nguvu. Akamkataza kwa nguvu. Sio tu akamkataza, akamkataza kwa nguvu, akamuondoa mara, akampeleka pembeni. Ndivyo ninavyoitafsiri. Akamkataza kwa nguvu, akamsogeza pembeni, akamuondoa mara, akamwambia angalia, nisikilize kwa makini, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani. Makuhani ndio waliokuwa wanasema kwamba huyu mtu ana ukoma na sasa hastahili kukaa katika jamii. Na mkoma Yesu anamwambia kwa sababu umetakasika, nenda tena kajionyeshe kwa kuhani, ili yule kuhani au wale makuhani waliokuambia kwamba uondoke katika jamii wajue kwamba umetakasika na kwamba sasa umerudi katika jamii kihalali. Na mkoma anapewa onyo na Yesu kwa nguvu, anaambiwa usimwambie mtu neno lolote. Lakini angalia fungu la 45 linavyosema, inaanza na neno lakini. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno ambalo aliambiwa na Yesu asitangaze. Kwa hiyo hakufanya kama Yesu alivyomwambia. Alipotoka akaanza kuelezea muujiza ambao Kristo alikuwa amemfanyia. Ukifanyiwa jambo jema, jambo zuri, ni vigumu kunyamaza kimya, na hiki ndicho kilichomkuta huyu mkoma. Sio kwamba alikuwa anataka kuvunja maagizo ya Mungu, maagizo ya Yesu aliyopewa asiseme, lakini ile furaha kubwa iliyokuwa ndani yake alishindwa kujizuia, akajikuta tu anasema kwamba nimepona, nimepona. Na watu wengi walipomuona wakaanza kumtafuta Yesu, na ukisoma pale mbele inaonekana Yesu akashindwa kuingia mjini kwa sababu watu wengi walikuwa wanataka kumzonga. Kisa cha pili ni Marko 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka 20. Hapa ni mafungu marefu, naomba tu nielezee, nitasoma kwa muda wenu. Yesu anakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ameshikwa na mapepo. Na mtu huyu inasemekana kwamba alikuwa na mapepo wengi. Alipoulizwa jina lako ni nani, wakajibu Legion. Na Legion ilikuwa ni, ukisema Legion unamaanisha jeshi la watu zaidi ya 5,000, Legion. Kwa hiyo alikuwa na mapepo wengi. Na katika njia aliyokuwa anakaa huyu mtu alikuwa ameshikwa na mapepo, alikuwa mtu hawezi kukatiza kwa sababu angeweza kudhuriwa na huyu mtu alikuwa ameshikwa na mapepo. Sasa baada ya Yesu kufika pale, Na kumtoa mapepo aliyokuwa nayo na kumweka huru, akataka amfuate Yesu. Yesu akamkataza, hakumruhusu kwenda naye, akamwambia rudi ukawahubiri watu, ukawaambie yote aliyokutendea nani? Aliyokutendea Bwana. Na mstari wa 20 unasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu naye akaanza kuhubiri. Kuna mambo yanafanana katika kile kisa cha kwanza cha yule mkoma na huyu wa pili, huyu aliyekuwa ameshikwa na mapepo. Wote Biblia inasema lakini akatoka katika mstari wa 45 Marko 1, lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi, akaanza kuhubiri. Na katika fungu la 20 inasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Neno akaanza kufanya vipi? Akaanza kuhubiri. Kwa hiyo walipokutana na Yesu, Yesu alipowafanyia kitu kikubwa katika maisha yao, hawakuweza kunyamaza kimya, wakaanza kuhubiri habari za nani? Habari za Yesu. Tunapopata habari nzuri, habari njema, huwa ni kawaida kushare au kuwashirikisha wale watu tunaowapenda, na tunawashirikisha kwa sababu tunawajali, tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kisa kinachofuata cha tatu kinatoka Yohana 4 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 30. Kisa hiki kinamwonyesha Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanaelekea sehemu fulani, na ilikuwa ni kawaida ya Wayahudi hawapendi kuchangamana na Wasamaria. Na sasa kuelekea katika hilo eneo ilikuwa ni lazima wapite katikati ya Samaria. Lakini Wayahudi wengi walikuwa hawataki kupita katikati ya Samaria, wakawa wanazunguka kwa umbali mrefu sana ili wasichangamane na nani? Na Wasamaria. Lakini Yesu pale mwanzoni kabisa imeandika kwamba ilimpasa apite wapi? Ilimpasa apite katikati ya Samaria. Wapo ndani ya Samaria, wamesikia njaa. Yesu anabaki peke yake, wanafunzi wanaingia mjini. Huu ni mji wa Samaria sasa. Wanaingia katika mji kwenda kutafuta chakula na wanamwacha Yesu peke yake. Na ni majira ya mchana sasa. Yesu yuko peke yake, wanafunzi wameenda mjini kutafuta chakula. Yesu yupo karibu na kisima, anakuja mwanamke Msamaria. Yesu anamwomba maji mwanamke Msamaria, ninaomba maji ninywe.